Billah min ash-shaytani ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu rabbuna fi muhkami kitabihi al-majid: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena kwa mara nyingine katika mazungumzo yetu kuhusu Imamu Ali. Tunazungumza kuhusu ulimwengu umekosa nini kwa kumkosa Ali. Tumeona pamoja na kuwa Imamu Ali hajulikani sana kwa walimwengu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini tumeona kwamba mwaka 2002 Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza uliangaziwa na nuru ya Imamu Ali, ukaweza kuandika ripoti ya kurasa 160 kuhusu Imamu Ali na kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza kuijenga dola yenye uadilifu, lakini kupitia miongozo ya Imamu Ali. Katika mazungumzo yetu tumeona kabla ya kuelekea kumsema Ali ni nani na maktali yake, hatuna budi kuitangaza ripoti hii ya Umoja wa Mataifa kwa walimwengu kwamba shakhsia hii sio maalumu kwa ajili ya Waislamu peke yao, kwa sababu mafunzo aliyoyatoa ni mafunzo yanayohitajika kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni mafunzo yenye utu na ubinadamu, ni mambo ambayo yakifanywa na hata asiyekuwa Muislamu yatastawisha jamii, yataleta mafanikio. Na huu ndio wajibu wetu wa kumzungumza Imam Ali. Tuna wajibu hasa sisi wafuasi wa Ahlul Bait tusifinye dauru ya Imam Ali na tusifunge kuta juu ya shakhsia ya Imam Ali baina ya wafuasi wa Ahlul Bait peke yao au baina ya Waislamu peke yao. Tufungue mlango wa wengine kuingia na kumfahamu Imam Ali. Kwa hivyo nukta ya kwanza walioitaja katika ripoti yao kuhusu Imam Ali kwamba ni mfano na ni mwalimu katika kueneza uadilifu, ishaatul adl. Katika la pili, ar-ra'yul akhar, katika kuheshimu maoni ya mwingine. La tatu, katika ihtiramu huquqi nnasi jamian, muslimina wa ghairi muslimin, katika kuheshimu haki za watu kwa ujumla, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini la nne ni mfano na mwalimu katika tatwirul maarifati wal ilm, kuendeleza kupanua maarifa na elimu. Lakini la tano ambalo tulikomea katika mazungumzo yetu yaliyopita ni katika kuasisi dola katika misingi ya kusameheana, misingi ya kheri na misingi ya kutambua makundi mbalimbali, makundi yenye maoni mbalimbali. Hizi nukta tano ndizo zilizoandikwa. Nukta ya sita ni adamu khanqil hurriyati, kutozikaba alhurriyati, uhuru wa watu usikabwe. Unaweza ukayaona ni maneno madogo sana, lakini Umoja wa Mataifa haukuona ni madogo. Kwa ujumla uhuru. Na mara nyingi napenda kutoa mfano haya tunaoishi sasa hivi. Sisi tuna uhuru wa kuamua tutawaliwe na siasa ya namna gani, uchumi wa namna gani, utamaduni wa namna gani. Hakuna mwenye kibali cha kulazimisha siasa yake, uchumi wake, utamaduni wake kwa wengine. Lakini ukoloni wa sasa hivi ni ukoloni wa namna hiyo, wa kwamba sisi hatutoenda ila kwa mtazamo wa uchumi wa wengine, siasa ya wengine na hata utamaduni wa wengine, kwa namna ya ajabu kabisa.
Kuanzia mavazi, kuanzia vyakula, na sasa tumekwenda mbele mpaka hata mienendo yetu, maisha yetu ya kila siku, kiasi mtu kufikia mahala, kijana kama nyie, mwanafunzi wa dini, pia aone haya kuvaa vazi la dini yake. Uhuru huu usikabwe. Ndio maana utaona kwamba watu wenye maoni tofauti waliingia katika utawala wa Imamu Ali, walisema walipotaka kupigana naye alipigana nao, lakini lau kama wasingenyanyua upanga hakuwa na nia ya kupigana nao. Kwa hiyo watu wenye ideolojia za Banu Umayya, akida na imani za Banu Umayya, waliishi, walikuwepo, hawakunyimwa haki zao, hawakunyimwa uhuru. Na hata Mayahudi na Manasara wa Kristo waliokuwepo katika utawala wa Imamu Ali hakuzikaba koo zile imani zao na uhuru wao wa kuamua, lakini alipigana kuhakikisha kwamba anasimamisha Uislamu. Umoja wa Mataifa umeliona hilo. Sasa hizi ni nukta sita, lakini nukta sita hizi zilitokana na methodolojia, manhaj ya Imamu Ali katika mambo sita ambayo yamechukuliwa na hizi nukta sita. Kwanza, katika siasa na utawala wake, asiyasatu walhukmu, ile siasa ya Imamu Ali na ule utawala wa Imamu Ali. Mimi nikiwa mtawala leo hii, alafu mtu akabishana na mimi au mtu akataka kunidhulumu mimi mtawala, kwanza sitomfikia mimi kumwadhibu. Wale wapambe wangu tu ambao siku hizi wanaitwa nani? Chawa, sio? Wale wapambe wangu tu hawatomwacha, sio? Lakini watamfanya jambo kwa kujua tabia yangu mimi, sio? Wakijua kwamba mimi sitaki afanywe jambo, pia wao hawatofanya, sio? Sasa Imamu Ali ana vazi lake la kivita limechukuliwa na Yahudi kwa namna isiyokuwa ya haki. Kisha Yahudi yule ameling'ang'ania lake. Swala lilipopelekwa kwa kadhi, Imamu Ali anaambiwa alete ushahidi. Akasema mimi sina ushahidi. Sasa kama una ushahidi tunampatia bwana huyu. Akaridhika kwamba madhali sina ushahidi na misingi ni kwamba wewe na ushahidi, mimi sina ushahidi, nimeridhika, achukue. Na yule kadhi anamuita, anamwambia kaa ya Abul Hasan, ewe Abul Hasan kaa. Waarabu ukitumia abu, ummu, inaashiria heshima. Tumeelewana? Ile kunia katika maana zake ni heshima kwa mtu. Akamwambia hujafanya uadilifu, kanaitani, umeniita kwa abu, lakini huyu mwenzangu hujamuita kwa hilo. Hiyo ni ishara ambayo haitoleta uadilifu. Ni sawasawa leo hii jaji kukaa pale akamwambia mheshimiwa, kwa sababu aliyoshtakiwa ni mbunge, akamuita mheshimiwa, alafu huyu mwenzake asimuite mheshimiwa. Jaji akimuita ni mheshimiwa katika kesi, tayari ni ishara za kwamba atampa special care, yani atamjali kwa namna maalumu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tayari inaashiria kwamba hakuna uadilifu ndani yake. Imamu Ali alikataa. Akamwambia bwana, umeniita Abul Hasan mimi, na wakati mwenzangu huyu umemuita kama mtu wa kawaida, sio sawa sawa. Kisha akaridhika kwamba yeye hukumu sawa sawa, lakini yule aliyepewa chombo kile akaona kwamba la, madhali ukweli ni huu na huyu bwana ameridhika, la, akarudisha ile haki. Haniambieni mtawala sampuli gani leo hii anaweza kufanya hivyo? Yeye kwanza hachukui chake tu, anachukua na kisichokuwa chake. Hivi ndivyo alivyokuwa Imamu Ali, na ndio maana tunasema kwamba hawa waliomuona wamemuona tu katika engo fulani, bado hawajaona hakika ya Imamu Ali. Kwa hivyo asiasatu wal hukm, manhaji yake ilikuwa katika siasa na utawala ilikuwa ni kueneza uadilifu. La pili waliloliandika ni idaratul biladi, katika kuendesha nchi waliona kwamba yahtarimu ra'yal akhar, anaheshimu maoni ya wengine. Nukta ya tatu, almashwaratu baina alhakimi walmahkumi. Mnakumbuka nyie ujumbe wa Imam Ali kwa Malik al-Ashtari an-Nakhai, amemweleza nini kuhusu kuheshimu maoni ya wengine, kuhusu nafasi ya anayetawala na anayetawaliwa. Na maneno ya Imam Ali yametaja neno raia, ar-raia, kwamba raia, wenzetu wa Kenya wanasema raia, yule raia ana haki gani? Yule mtu wa kawaida yule anasukuma mkokoteni, anaendesha bodaboda, ni hamali kule pwani, anabeba mizigo, hamali pale sokoni, wale watu ambao wanaitwa machinga, zile haki zao. Imam Ali anamueleza Malik al-Ashtari an-Nakhai kwamba watu hawa ni muhimu sana katika dola. Haya ni katika mambo ambayo Umoja wa Mataifa uliona kuhusu Ali. Kwa hivyo, na pia kuchukua ushauri, utaita wafanyabiashara. Wewe kila siku unaamua tu, kwa sababu wewe ni dola, unaamua kwamba biashara lazima iwe na mwelekeo huu. Waite na wewe wasikilize, mnapata changamoto gani katika biashara, sio? Kuna tatizo gani katika biashara? Watakufunza wao. Umeelewana? Ndio maana kama huku Tanzania ilikuwa ukianza biashara leo tu, yani unataka kufungua duka lako la nguo sasa hivi, unatakiwa ulipe kodi ya mapato, na yenyewe inaitwa kodi ya mapato. Umepata nini? Bado hujapata, unatakiwa utoe. Sasa wafanyabiashara wamelalamika, wametoa ushauri, mwishowe rais ametoa amri kwamba bwana, lazima kipite kipindi fulani ndio mtu huyu atoze kodi. Haya, wangenyamaza, wasingesikilizwa. Kwa hivyo unapokuwa kiongozi ukaacha kusikiliza ushauri wa waliokuwa chini, utakuwa kipofu, huoni mpaka wale wahusika wakuambie bwana, tunaumia, hapa kuna hili na hili na hili. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara nzuri sana ya Umoja wa Mataifa kuufundisha ulimwengu kupitia Imam Ali katika kuchukua ushauri baina ya hakimu na mahkumi, anayetawala na anayetawaliwa. Nukta ya nne vile vile iliyojenga msingi katika ile misingi sita ni muharabatul fasadi lidari wal mali. Subhanallah, manhaji yake, methodolojia yake Imam Ali, na nyinyi mnafahamu, katika kupambana na nini? Na ufisadi wa kiutawala na wa kimali. Jamani, hili haliko wazi kwa Imam Ali. Kisa chake na ndugu yake Aqili kinafahamika. Alipoingia kwenye Baitul Mal, ni hazina ya mali ya dola, sio kanchi kadogo. Lazima tuelewe kwamba Imam Ali hakutawala eneo dogo tu kama nchi zetu sasa hivi, eneo kubwa ambalo sasa hivi linakusanya nchi nyingi, alafu kuna nyumba ya kuhifadhi mali zao. Ameingia ndugu yake anamuuliza, umekuja kwa jambo gani, la Kiislamu au binafsi? Anambia jambo langu binafsi. Akazima mshumaa au akazima kandili. Kisa ni anasema siwezi kutumia mshumaa au kandili kwa mambo ambayo sio ya Waislamu. Hilo jambo lako binafsi, eh? Kwa nini mshumaa uendelee kuwaka? Kwa nini kandili liendelee kuwaka? Kama mazungumzo binafsi tutazungumza bila kandili. Umeelewana? Kwa hivyo nitapenda tukomee hapa katika nukta hii ya nne ya methodolojia alizozitumia Imam Ali. Methodolojia maana yake ni manhaj, tariq, katika mambo kadhaa tutayarudia katika kipindi chetu kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.